Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
H Baba mzee Mwanza.
Yeah, namshukuru Mungu alhamdulillah, ni jambo la kushukuru.
Naona life is good.
Hamna, unapokuwa na Diamond basi wewe jua tu maisha yako yatakuwa mazuri kwa sababu Diamond ni mtu wa watu, pia ni mtu ambaye anapenda kugawana kile alichonacho na kile anachokipata na watu wengine, ali peke yake.
Unaona juzi bwana tuliona mwanamama Kajala bwana, mama mzazi wa Paula alikuwa pale Kenya na akafanyiwa mahojiano pale kwenye TV moja pale Kenya. Kajala akasema kwamba kiukweli wakati nipo kwenye mahusiano na Harmonize, Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana Kajala. Labda wewe ulionaje yale mazungumzo ya Kajala kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa sana kipindi hapo kwenye mahusiano? Ile imekaaje kwako?
Mimi nikazungumza la kwake la moyoni na ndio watu walikuwa wanasubiri azungumze. Na huo ndio ukweli, na kuna mengine kakaa tu kimya hajazungumza. Kiheshima tukamheshimu hajazungumza. Kwa hiyo kuzungumza kwamba kumchukulia poa ni sahihi kwa sababu kweli Mr. Nyadundo anapenda kuchukulia vitu poa sana na kuchukulia watu poa. Na hicho ndio kinachomcost. Kama mwanadada aliamua kukusamehe na akarudi, basi hiyo ni heshima akakupa. Kwa hiyo ungelinda heshima yako na kukaa na yule mwanadada vizuri, sababu dada akaamua kurudi kwako, akakupenda, akaamua kutulia. Uona tanga tanga nini? Tatizo la wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Mimi nimependa interview ya Kajala, kaongea vizuri na ameongea vizuri sana, respect kwa Kajala, kaongea vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanaume wengine nao wajifunze kuonyesha upendo. Mtu anapokupenda nawe mpende, sio unapendwa afu unajifanya msera. Una usera wote. Msera jionyeshi kwa watu. Nataka nikwambie kitu hicho. Usera ni rohoni, sio kuonyesha watu. Leo wanakwambia ziba udhaifu wako, usionyeshe udhaifu wako kwa watu. Sasa wanataka kuonyesha watu labda mimi navuta sigara. Kuna sisi hapa ambao hatutumii hivyo vitu lakini ni wasera kuliko wewe. Yaani ukimwona hivi yeye unaweza ukajua kave fala, ndina, kolo, ndio sukuma tulivyo. Sasa gusa anga. Sogea kwenye anga zangu hivi ndio utamjua H Baba ni nani. Mimi naishi na roho mbili. Roho ya kwanza upendo, roho ya pili ni mimi. Kwa sitaki kukupa roho yangu mimi unijue kiundani. Cheza na mimi ndio tutajuana vizuri. Ndio maana nikakwambia hivi ajifunze na watu wengine wajifunze. Sera si kuvuta masigara, si mbele za watu, vuta sigara, jifiche, jiweke sehemu sahihi. Kajala ni master. Yaani Kajala mimi sina naye, interview yake nimeangalia nzuri sana, kaongea vizuri, mimi nimependa.
Kwa nini
hajazungumza madhaifu ya ndani? Angeweka madhaifu ya ndani sio mngekimbia. Yeye hajazungumza.
Kwa nini ameenda kuongelea Kenya asingeongelea hapo?
Unajua ni kutokana na watu wanakuhoji swali kwenye engo gani. Unajua tatizo letu sisi hatumuhoji mtu kiundani, tunahoji umbea. Yaani mtu anaenda kumuhoji kitu cha serious kabisa, mtu anajua labda kwa mfano mimi kipindi kile nimedhulumiwa fedha zangu za attitude. Mtu anakuja kunihoji, yani kama tumsikie tu H Baba tu anaongea nini. Lakini hawafuati kwamba hebu tumsikilize kile anachozungumza na kwa nini anafanyiwa hivyo. Yaani watu hawapo kwa nini anafanyiwa hivyo. Kwa wao wanakujaji the way wanavyokuona, kukumaliza tu. Lakini Kajala kaenda kuzungumza kule kwa sababu kaulizwa swali zuri. Na yeye kalijibu kama jinsi ilivyo. Kwa kikubwa ni kwamba mtu anazungumza vile jinsi ulivyomuuliza yeye. Lakini mnasahau kwamba kuna muda tuanza kudanganywa kwamba ana mimba na mimba. Mimi nikawaambia hakuna cha mimba wala mimba hawezi kuwa nayo. Ushaelewa? Lakini sio kwamba watu wanashindwa kumpa mimba Kajala. Hapana. Hata mimi nishawahi kutamka, nilisemaga siku moja kama Wema anazaa, msimsingizie dada watu na msimshambulie. Na nimuombe nani? Nimuombe nani shemeji yetu wa sasa hivi. Namuomba Whozu antafute, nimpe mbinu na technique, nimwelezee sasa jinsi Wema anavyoweza kupata mimba na anavyoweza kuzaa, na aniambie nataka mtoto gani, alafu namwambia fanya hiki, fanya hiki, unaanza mtoto wa kiume alafu anakuja mtoto wa kike. Sasa unapoficha Kovu lako watu wanashindwa kukuelezea. Lakini mimi nakwambia kabisa, siongei kwa sababu ya wewe ndio umekuja PTV hapa ndio nazungumza na Aisha kumwambia Wema kwenye kipindi chake. Dadangu, watu wasikusumbue kuzaa, unazaa. Tena unazaa vizuri kabisa. Na hata shemeji yetu Whozu, kuna njia kama anazikosea aje tumuelekeze, tumpe njia. Yani kuna njia lazima uelekezwe.
Unakumbuka ile posti ya Kajala alisema kwamba sasa hivi sio muda wa kutumia P2.
Alikuwa anaongea tu kwa sababu ya Mr. Nyadundo kampeleka kwenye hiyo mada. Mjomba, swala mimba sio kila mtu anaweza kupachika mimba. Hiyo nikwambie. Sio kila mwanaume unamuona yeye anaweza kupachika mimba mwanamke. Ndio maana kuna mwanamke anaishi na mwanaume anajua huyu hawezi kunipa mimba, acha nichukue mimba pembeni nimletee ndani. Sio kila mwanaume anaweza kupachika mimba. Kwa hiyo unaweza kuwa unakaa ndani tu unajisifia kitu watoto wangu. Hey, kumbe mwanamke ndo ana siri, maskini ya Mungu, watoto wa baba anakuwekea wewe tu. Wewe hujijui.
Unacheza cheza pale.
Na mimi nakuwa napita naangalia tu sura zangu zile na wazoom tu kwa mbali. Ndio maana mimi na wasanii kibao Bongo Movie nini, nimezaa nao kibao tu, lakini mimi na wazoom tu watoto wangu waendelee na maisha mengine. Wakijisikia watawaleta Mwanza. Unajua kuna muda mtu anataka kubishana na watu, kumtukana H Baba, kumshusha heshima yake. H Baba si lolote, si chochote, sawa.
Hana kitu huyo.
Lakini kipindi kile wewe unanifuata mimi, kumbuka mimi nilikuwa ndio hivyo hivyo, alafu wewe ulikuwa huko chini, lakini mimi nilikupokea na kikubwa nikakupa na zawadi ya mtoto, na wengine nimewapa zawadi za watoto. Sasa tuheshimiane nini jamani? Huwezi kufurahia unaona baba watoto wako anatukana alafu unafurahia. Ukiona mwanamke hivyo ujue ni mpumbavu. Hata mimi siwezi kubali kuona mtu anamtukana mama watoto wangu, hata awe ex wangu. Siwezi kukubali.
Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa Harmonize ni pale ambapo Harmonize kanyamaza, Harmonize hajasema chochote kuhusu kauli ya Kajala kwamba alikuwa anamchukulia poa sana kwenye mahusiano yao.
Atazungumza nini sasa na wakati Kajala ana mengi ya kuzungumza? Yes.
Sasa yale mambo ya nipe mkono tushindane, huniwezi kiuchawi, huniwezi kiserikali, huniwezi kwa lolote.
Ni wapi atuonyeshe aliwahi kuambiwa hiyo kauli? Afu nyinyi waandishi huwa hamjui kuuliza mtu. Hawathibitishie ilikuwa ni lini na ni wapi alifanyiwa hicho kitu. Kwa sababu unajua Diamond anapenda kuongea kitu kwa evidence. Ushaelewa? Na yeye angeonyesha evidence. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Huwezi kuzungumza jambo huna uhakika nalo, lengo kumchafua mtu haisaidii kitu.
Huyo jamaa ana uhakika.
Aliongea mengi sana pale airport. Mimi ndio mtu wa kwanza kumpigia simu nikamwambia umekosea sana. Yaani kitendo cha kumwongea Diamond hivyo katika engo hiyo unahisi utamharibia mashabiki zake na kupita na upepo wake. Usiishi hivyo, huo ni unafiki. Ungekaa naye pembeni mkazungumza. Mbona huwa mnazungumza mambo mengine? Mbona ukizidiwa unampigiaga simu?
Lakini kijana alipongezwa kuongea
Mbona akizidiwaga anampigia simu?
kwamba Bigi nimekwama huko.
Mwaka jana kufungua mwaka mpya akumposti Bigi na kazungumza maneno mengi. Sasa baada ya hapo tena unaenda kuwa mnafiki airport kwamba niambia shika mkono tushindane. Upi? Upi? Yaani Diamond anaweza kuambia wewe eti mpe mkono sasa tushindane. Na kati wewe mwanae kakulea wewe.
Kwa ile
Katoa fedha zake yeye kakusaidia wewe. Ulikuwa na nini sasa? Hadi akuulize tuongeni tu sasa kiuhalisia. Alikuwa na kitu gani mpaka ambacho Diamond labda aone wivu? Na kati ni mtu kakushika mkono huna hata 100. Mtu kakushika mkono ndugu yangu unavaa kanda mbili leo unavaa viatu leo unamdharau huyo mtu. Tuacheni jamani unafiki, tuongee kitu kizuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi ni H Baba msema kweli. Mimi sio wale lopolopo wale wanalopoka. Wewe kuna bwana, mimi siko hivyo. Mimi ni msema kweli. Nasimama kwenye ukweli, hata kama Diamond akikosea mimi nitasema hapa kakosea. Diamond anatenda haki. Ndio maana yule alivyozungumza vile Diamond hakumjibu, aliona huyu bana huyu katereza, labda ule moshi umezidi kuelekea Arusha. Sasa bora tu sasa nimsamee kwa sababu unajua moshi nao ukizidi sana labda mtu analopoka vitu hata ambavyo hajui. Mtu kakusaidia, mtu kakujengea heshima, mtu kakuweka kwenye misingi bora. Umeachana vizuri tu akakwambia basi nipe fedha zangu kiustaarabu, sababu ni mkataba wako jinsi unavyosema. Amekuacha ukiwa na kolabo kubwa wewe na Burna Boy. Haya waambie watu sasa hivi tokea umeachana na Diamond umefanya nini?
hebu ngoja kwanza.
Video ulikuwa unafanya nje ya nchi. Haya waambie sasa hivi unafanya video za harusi.
Kwani kati ya Diamond na Harmonize nani ambaye kampeleka kimataifa mwenzake?
Yao nataka sasa kushindanisha uchochoro na barabara kubwa. Kwa hiyo hapa sasa hivi yani unazungumzia haya, tuzungumzie basi njia ni kichochoro. Unazungumzia barabara kubwa sasa linaloelekea Mwanza. Barabara ili kutoka Ubungo kuelekea Mwanza ni barabara moja kwa moja, wewe unanyoosha tu kuelekea Mwanza.
Kwa hiyo huyo ni Diamond Platnumz Simba.
Kwa hiyo mwalimu sasa hivi hamuogopi mwanafunzi wake?
Mwanafunzi hajawahi kumshinda mwalimu hata siku moja, kwa sababu mwalimu alikuwa na uwezo kukupotosha wewe, lakini kakujenga mpaka umekuwa hapo. Kwa hiyo muheshimu sana Diamond. Diamond kwanza ni mtu ambaye hata Harmonize mwenyewe Diamond anamkubali, hana shida na Harmonize. Hana shida naye. Mimi sije kumsikia Diamond akimzungumzia Harmonize vibaya kama nyinyi sasa mnavyosema, lakini Nyadundo ndio tatizo. Unajua hapa kuna watu wawili tofauti. Harmonize anaga shida, ila Nyadundo ana shida. Na hilo ndio tatizo. Yaani lazima ujijue wewe ni nani. Kwa sababu Harmonize ni mpole, mstaarabu, anaongea na watu vizuri. Lakini Nyadundo mkorofi, anajifanya kudharau watu, kuona watu kama wote wajinga. Anaweza kaamua tu anaambia tu asikilizeni. Sasa hivi hapa tutengeneze mazingira ya kumshusha H Baba. Unaweza kunishusha mimi ndugu yangu? Ni Allah pekee ndiye anaweza kumshusha H Baba, si wewe binadamu. Allah pekee. Mimi sasa hivi nimefikia hatua ambayo nikiwa na shida milioni 10 nikimpigia Diamond anambia dakika 2 hapo azishi, Don Fumbwe atakupigia. Kidogo naona simu ya Don Fumbwe tajiri. Baba Bigi anasema una shida kidogo. Una shida kidogo basi chap chap.
Wengine wanasema kwamba Kajala amekosea kama amemwaibisha kijana hivi.
Hapana.
Kwamba Kajala ameweka wazi madhaifu ya Konde Boy. Hii imekaaje?
Hata bado hajazungumza maskini ya Mungu dada.
Kuna mambo mazito anakuja.
Kuna mazito hajazungumza. Yaani hapo ndio maana nikasema Mr. Nyadundo akifungua mdomo shughuli ataiona. Mwanaume ashindana na mwanamke kwenye kujibizana. Ndio maana unaona hata mimi huwa na nikikumbukaga maex wangu namkumbuka Uwoya, lakini majibu anakuja sasa kuwapa marafiki zake ni tofauti na mimi jinsi. Yaani unajua kuna mtu hataki shari. Mambo yashapita, yani wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Lakini si kwa ubaya eti mimi nikikuposti labda natafuta shobo kwako au kiki kwako, hapana. Mimi huna pa kunipeleka popote kuhusu kiki wala yote. Ulikuwa mtu wangu. Sasa hivi hao mashabiki zako wanakungonga tu kisogo sababu hawakujui. Wewe ulikuwa mtu wangu, mimi nakuheshimu. Kwa hiyo nikikumbuka ex wangu nakukumbuka, si ex wangu, na kuweka pale kwenye peji yangu sababu ni mtu ambaye nakuheshimu. Lakini ukikaa pembeni ukaambia tu huyo anajipendekeza tu, simjibu wala simwambii kitu chochote wala nani, unasahau kwamba mimi ndo nimehangaika na wewe. Yaani watu hawakujui wanakutukana, mimi ndo nahangaika. Lakini leo watu wanakushangilia na kupiga makofi sababu wanakuona unapita na gari nzuri, umebadilisha nywele zako, umefanya nini. Lakini kwa uwezo wa Allah mimi nasema siku zote mheshimu mtu ambaye umetoka naye mbali. Usimdharau hata siku moja. Kwa sababu huwezi jua, unaweza kuwa unatembea ama chanzo cha wewe kutoka ni nyota yake. Wewe hujui. Unahisi nyota zako. Umeenda kwa waganga na wadanganya. Ndio maana safari zenu nyingi za waganga sababu wanawadanganyeni. Nyota inatoka kwa mwanaume. Yaani mwanamke nyota yake inatoka kwa mwanaume. Na mwanaume nyota yake inatoka kwa mwanamke. Kwa nyota zetu ndio huwa zinatakiwa. Ndio maana unakuta watu nyota zikipatana, unakuta watu wote wanaishi vizuri kwa wema na upendo. Usihangaike na waganga. Amini, mganga ni wewe mwenyewe. Yes.
Unatamani kuona mwafaka unafika wapi kati ya Harmonize na Kajala kwa kumalizia hivi?
Mimi sitaki wawe na mwafaka. Mimi nataka tu Mr. Nyadundo arudi kwa Sara na Kajala kama kawaida. Dada yangu mimi najua ni mpambanaji, ana mambo yake, aende na mambo yake, basi maisha mengine yaendelee.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.